Mara kadhaa sasa tumeona wasanii pamoja na watayarishaji wa muziki wakichukua vionjo kwenye kazi za zamani kisha kuziweka kwenye usasa kwa kuzitendea haki vilivyo. Mashabiki wamekuwa wakichanganya vitu juu ya kuchukua vionjo na kukopi kazi, yani beat kwenye muziki. Hapa ninazo kazi tatu ambazo ni very contradictive. Kazi ya kwanza ni ya rapper 50 Cent, inaitwa I Get Money. Ilikuwa ni kazi ambayo ilitoka Juni 30 mwaka 2007 na ilikuwa inapatikana kwenye albamu yake ya tatu Courteous. Hii ilikuwa ni moja kati ya kazi nzuri sana kutoka kwa rapper 50 Cent, huko producer wa hii single akiwa ni Apex. Kazi ya pili ni ya Busta Rhymes, single inaitwa Calm Down ambayo kamshirikisha rapper Eminem na iliweza kutoka Julai 1 mwaka 2014 na kisha akajumuisha kwenye album aliweza kuiacha mwaka 2020. Album inaitwa Extinction Label Event 2. Mtayarishaji wa hii single toka kwa Busta Rhymes pamoja na Eminem, Calm Down ni Scoop the Devil pamoja na Eminem mwenyewe. Kazi ya tatu ni kutoka hapa Bongo, single inaitwa Serikali Kuu ya Mizuka ambayo humu ndani ni joint combo ya Young Rappers, Young Lunya, Samin Swag, Country Boy, Money Central Zone, Dedi pamoja na Zima. Hii kazi iliweza kutoka mwezi April mwaka 2020 na producer wa hii single ni Paul Maker. Hii ni kazi bora ya hip hop kuwahi kutokea kwenye area ya muziki wa sasa hapa nchini. Tangu itoke hakuna kazi ambayo ni aggressive sana ambayo imeweza kusustain kwenye game kwa muda mrefu kama hii. Ni kwa nini nimezitaja hizi ngoma tatu, yani I Got Money ya mwaka 2007 toka kwa 50, then Calm Down ya mwaka 2014 toka kwa Busta Rhymes na ya Bongo Serikali Kuu ya Mizuka ya mwaka 2020 toka kwa Paul Maker kama producer. Nazizungumzia hizi kazi tatu kutokana na mfanano wake, yani kuna materials ambayo yameweza kutumika kwenye hizi kazi zote tatu yanafanana sana. Tunafahamu muziki ni feelings na wapishi ni wengi, ila tofauti ni kati ya mpishi mmoja na mwingine. Hapa nimemtafuta mmoja wa wataalamu wa muziki, huyu jamani mtayarishaji wa muziki toka Safe in the Kitchen Studio kwa Morogoro, anaitwa Nephew, na hapa anatoa ufafanuzi juu ya hizi kazi tatu kufanana materials.
Katika hizo zote nyimbo tatu, hiyo ya Busta Rhymes Calm Down featuring Eminem, hiyo ya 50 Cent Get Money na hiyo Serikali Kuu ya Mizuka hiyo. Mfanano upo kwenye, first of all, mfanano upo kwenye BPM. Sasa hiyo kiproduction zaidi kimuziki kama producer, BPM it means beat per minute, ndio maana BPM, au kwa jina rahisi tempo, yani speed ya mziki. Nyimbo zote hizo tatu tempo yake ni 92, kwa hiyo BPM ni 92. Cha kwanza, huo ndio mfanano wake wa kwanza. Alafu mfanano wa pili ni upo katika drum pattern and the ways of kick and snares and hats or claps zinavyogonga ni ile hizo tunaita drum pattern. Kwenye drum pattern kuna some percussion pia unaweza ukahad like conga, tumba, shakers, whatever, lim, cowbell, lakini the main things kwenye upande wa hip hop ni kick, snare, hats, open hats and closed hats. Hiyo ndio main basic and basic drum pattern kwenye hip hop. Lakini kwenye hizo drum pattern kuna mipigo tofauti. Kuna one drum pattern, one kick drum pattern, double kick drum pattern, triple kick drum pattern. Lakini katika hizi ngoma tatu hizi mfanano upo kwenye drum pattern, the way grooves zinavyoenda ni hiyo ambayo hiyo ni kimziki inaitwa ni 4 3 2 3. Sasa kiproducer zaidi yani. And the way hiyo mpangilio wa kick inapoanza pale pa unahesabu 4 steps, una add snare, then unaacha 2 steps, una add snare ya pili, then unaacha 1 steps, another snare ya tatu, afu unarudi snare ya mwisho ile chako inakuwa cha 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 cha. Kwa hizo ni steps kwenye grooves and kwenye drum pattern, the way construction ya foundation ya muziki kwenye drum pattern. Kwa ngoma zote tatu zote mfanano upo katika drum pattern, especially kwenye groove ya muziki unavyoenda, the steps za kick na snare zinavyoenda ndio mfanano upo, kwa sababu siku zote duniani muziki percussion ni zinafanana and the way groove ya muziki inafanana. Inajua kutofautisha ni melody, hizo vinanda, sijui feelings zozote za melody, hizo hooks nini ndio zinatofautisha muziki, lakini foundation basic ya muziki zile kick na snare obvious zinakuwaga zile steps zile zinaweza kuwa 2 4 by 2 sijui 2 ngapi ngapi hivyo. Sasa hizo kimuziki zaidi kiproducer atavyofanya. Kwa hiyo katika ngoma zako tatu hizo mfanano upo katika BPM ambazo ngoma zote tatu ni tempo ya 92, alafu ya pili ipo katika drum pattern, groove ya drum pattern, kick, snare and hats na open hats zote zinafanana. Lakini ukija katika kinachotofautisha sasa hiyo miziki mitatu yote ni upande wa melody, wa rhythm and melody, huku upande sasa wa chords progression. Ngoma ya kwanza Busta Rhymes hiyo inavyoanza hiyo Kwa upande wa rhythm, hiyo ni sample. Walisample ngoma fulani ya zamani sana mwaka 1970 na 70 sijui. Imeanza dakika siku ya 00, yani mwanzoni kabisa hiyo ngoma ya zamani inaitwa ya Bob and LA, inaitwa Harlem Shuffle, sijui Harlem Shuffle ya. Nitakutumia link utaona. Ndio wamesample kule, ndio ikawa kama ndio melody yao na rhythm yao. Alafu katika ngoma ya pili ya 50 Cent hiyo katika upande wa melody na rhythm ni wamesample ngoma moja ya Cassidy mwanzoni pale, money kuna ngoma moja ya Cassidy, alafu upande mwingine huko wameadd some electric guitar and synth. Sasa iko ki producer, sasa iko ki producer zaidi, so ma producer wataelewa kama watoto wa story. Science na hilo nini. Alafu katika upande huko Ngoseka Mizuka nao wewe ni sample beat moja ya nani Swizz Beatz. Sasa sijajua jina lakini nishakuisikia kitambo. Kuna wametumia electric guitar, some brushes, some string na hizo synth kondo hapo. Kwa hivyo ndio vifaa vilivyotumika katika kutengeneza hizo ngoma. Ngoma ya kwanza wenyewe ni sample wamechukua wameloop, ndio ikawa kama basic foundation nzima ya muziki. Ya pili ndio wameloop mwanzoni pale ngoma ya Cassidy, nitakutumia link na uione. Alafu ya tatu ni hivyo. Kwa mfano wa ngoma hizo tatu zote zipo katika upande wa kick, snare, hi-hats, clap, open hats, drum pattern, in short ni drum pattern nzima na the way groove inavyoenda, hiyo steps za 4 za kick na snare. Yeah.
Sawa, kuna kazi ya Young Lunya iliweza kutoka mwaka 2019 mwishoni, Freestyle Session namba 3. Ilikuwa ni kazi kali sana, na kwenye zile kazi ambazo zimeweza kumpa mileage kubwa Young Lunya ni pamoja na hii, producer akiwa ni yule yule Paul Maker, lakini kazi hii beat linafanana na kazi ya Drake inaitwa Pound Cake iliweza kumshirikisha rapper Jay-Z iliyotoka mwaka 2013 na ilikuwa inapatikana kwenye album inaitwa Nothing Was The Same, lakini kazi hizi mbili ya Young Lunya pamoja na Drake zinafanana sana. Sasa ambacho nilitaka kujua ni kuwa majibu ambayo ameweza kutupa hapo mwanzo na kwenye hizi kazi mbili ya Drake pamoja na Young Lunya ni yale yale.
Hii hapa hii kakopi Bobo. Amekopi hizo miguu ya nyimbo ya Drake hiyo. Yaani hiyo haipo katika ufanano, yani hiyo ni copy. Yeye alichobadilisha Bobo amebadilisha tu ni melody basi, lakini yani amekopi hizo drum pattern za watu. Hiyo ameproduce Boy Wonder. Bobo amejua kuikopi, yani ipo given kwenye muziki utaproduce hapo kitu mekifeel then aliipenda miguu hiyo akaikopi. Aikopi ndo akapigia nini? Akapiga hizo idea zake hizo za vinanda, lakini miguu ni copy and paste, kwa sababu katika basics ya nini ya miguu ya muziki wote, kwa sababu kila muziki unakuwa na sheria zake, ni kanuni zake. Mfano labda zuku utakuta snare inagonga, yani hiyo ndio inapogea. Sasa vingine vikiongezeka, sasa hiyo ni creativity ya producer, lakini sasa hapo Bobo amekopi, yani haipo katika mfanano wa project hakuna, yani ni copy kabisa. Hajaumiza kichwa, hajaumiza kichwa tu kwenye kubadilisha tu vinanda tu basi. Sasa vinanda yenyewe ni loop tu alivyofanya Bobo.
Nadhani kuna kitu ambacho umeweza kujifunza kutoka kwa Nephew, mtayarishaji wa muziki toka Safe in the Kitchen, Morogoro. Hii hapa ni SNS. Mimi ni Jan Man, Jacob Medekzedek.